Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake pamoja na Bwana, kwa pamoja tutatenda makuu. Amen. Asante sana, naomba tukae. Pendwa mchungaji kiongozi pamoja na mchungaji, sasa yule mchungaji msaidizi au wachungaji wa kanisa hili pamoja na wazee wa kanisa na washirika wote wa mahali hapa na kwaya nzuri kutoka kwa mwanangu Msakwa, ninawasalimu katika jina la Yesu, bila kuwasahau waandishi wa habari ambao mko mahali hapa, nawasalimu katika jina la Yesu. Kwa kweli leo nimejisikia vizuri sana. Nina historia na hili kanisa lenu la Nuru Christian Center. Sijawahi kufika, lakini nimekuwa nikisimuliwa. Najua mwanzilishi wa kanisa hili ni mama. Nakumbuka sana alienda Church Planting School, aliporudi shetani akataka kumnyonga na pressure. Tena ililipuka kali. Tukasema huyu ni ibilisi sana, huyu anataka kuzuia maono. Na alipona, alipoendelea na shughuli alipona. Jina la Bwana libarikiwe. Mchungaji ameeleza, anasema kwamba yeye ni mjukuu, alafu nyinyi mliokokea hapa ni vitukuu. Na mimi nasema ni kweli. Ni kweli kabisa kabisa kabisa. Kwa sababu tunaposema mjukuu, kilembwe, kitukuu, kilembwe, ni uzao, ni alama ya kuelezea uzao. Kama kuna uzao wa kimwili, kuna uzao wa kiroho. Ndio maana unasikia Joakimu akamzaa nani, na huyo akamzaa nani, na huyo akamzaa nani, na akamzaa nani. Ni kuelezea jinsi uzao unavyoendelea. Na tunaposema huyu baba, babu, bibi, nani, ni kuelezea uzao unavyoendelea. Kwa hiyo mimi nasema ni kweli, mimi nimemzaa Elia Msakwa, Elia Msakwa akamzaa Ongonga, Ongonga naye atazaa wengine ambao ninyi ndio mmezaliwa. Jamani, amina. Namna kuelezea uzao huwezi kuwepa hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo leo najisikia vizuri, niko mbele ya mjukuu wa jukuu na alafu niko mbele ya vitukuu. Jina la Bwana libarikiwe. Nilipofika hapa nilikuwa na tafakari, nikasema Mungu ni mkubwa na wa pekee sana. Na tumekuja kwa shughuli maalum kama ambavyo mchungaji ameeleza. Lakini nisimsimamishe sana mke wangu hapa, maana yeye anatakiwa akakae, mimi niendelee. Karibu usalimie hadhara hii.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wachungaji, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kuungana pamoja na askofu mchungaji kiongozi wa kanisa letu kwa mwaliko huu mzuri ambao mmetualika, na hasa aliposema mchungaji kiongozi kusudi lile ambalo lilitokana na neno alilohubiri askofu na mchungaji wetu kiongozi. Sio wengi wanaopokea maneno ya jinsi ile, lakini jina la Bwana libarikiwe kwa sababu mchungaji ulipokea na umelisaidia kanisa. Wale ambao mlipokea, Mungu awabariki. Wanaokuwa waaminifu kutenda neno la Mungu, Mungu huwa mwaminifu kwao. Kanisa hili mbarikiwe sana. Nilikuwa nimekaa pale mpaka namnong'oneza mchungaji, namwambia mchungaji, umejenga kanisa lakini watu tumeshajaa, utabomoa kabla hujamaliza kujenga. Kwa hiyo jamani, jipangeni tena kupanua kanisa. Pamoja na kwamba kuna wageni, lakini kuna spidi kubwa ambayo Bwana anaifanya katika kanisa hili.
Tunamshukuru Mungu kwa tendo hilo. Mungu ameona mioyo iliyo tayari kumtumikia na ameamua kufanya kwa ajili ya utukufu wake. Kwa vile ambavyo ameamua kufanya kwa ajili ya utukufu wake, muungane pamoja na wachungaji hawa, mliongeze kanisa. Litajaa sasa hivi, mtabanana. Hapa watoto wamekaa, lakini kuna wakati hata nafasi ya watoto haitakuwepo. Mungu awabariki kwa hayo maneno machache.
Amen. Asante sana, asante sana kwa salamu za mke wangu. Ndugu zangu, kwa kweli nilipokuwa ninahubiri siku hizo, mimi nilihubiri tu, sikujua kwamba kuna watu ambao wana watoto wawili tu. Na ujumbe ule haikuwa ndio kichwa cha ujumbe, yani nilichepuka tu nikaweka hiyo. Nilijaribu kutoa takwimu, nikasema ndugu zangu, wala si kimwili, ni kibiblia kabisa. Ndugu zetu hawa mnawafahamu eh? Au mama mdogo wao wameapa kufa na kupona kwamba siku moja nchi hii itakuwa chini yao, na wameweka mkakati kabisa, na dalili mpaka sasa hivi ule mkakati unaendelea kutimia kwamba itakuja kuwa nchi yao. Na walisema mkakati watakaoweka ili iwe nchi yao ni kuzaana. Mkakati ni kuzaana. Na waligundua kwamba Wakristo wenyewe huwa hawazaani. Na ukiangalia kwenye takwimu utashangaa sana kwamba kwa kipindi kifupi wameongezeka kweli kweli. Sina haja kutoa hizo takwimu leo. Sana sana sana. Na sisi tunazidi kupungua, wao wanazidi kuinuka, sisi tunafanya nini? Tunapungua. Sasa ukisoma kitabu cha Mwanzo, wakati wana wa Israeli walipokuwa kule Misri, wana wa Israeli waliendelea kuongezeka. Kumbuka waliingia kule Misri, walikuwa familia moja tu, lakini waliendelea kuongezeka. Na baadaye wa Misri walivyoangalia lile ongezeko, wale wa Misri walikuwa na akili. Nilisema wale wa Misri walikuwa na akili kuliko Watanzania. Walikuwa na akili, wakasema jamani, hawa watu angalieni wanavyoongezeka, baadaye watatutawala. Kwa hiyo wao wakaamua kupunguza uzao wa wana wa Israeli. Wakawaagiza wale wakunga wanaozalisha kwamba wakiona mtoto wa kiume wamuue, mtoto wa kike wamuache. Mnakumbuka hii story? Ulikuwa ni mkakati wa kujihami wale wa Misri, kwamba tukiwaacha hivi watoto wa kiume wanazidi kuongezeka na wataendelea kuzaa tena kuongezeka, yaani hii sisi baadaye watatupindua. Sasa siku hii nika challenge waliokuwepo, nikaambia ninyi wa Tanzania, yaani haijatolewa sheria, ninyi mumeamua wenyewe kuanza kujipunguza. Lakini sio kwamba mmeanza wenyewe. Hao watu wa magharibi hao, hao watu wa magharibi hao, nchi za magharibi ndio zilizoingiza mfumo huo wa kusema kwamba zaa wachache, kwa sababu kizaa wengi utawatunzaje. Mimi nimefurahi mama yule kutoka Kigoma yule. Nimefurahi sana. Umeniambia una watoto 6 eh? Safi kabisa. Tena wewe unatakiwa kupongezwa na unatakiwa unywe soda ya askofu leo. Njoo hapa, njoo hapa. Njoo nikupe na soda. Hao mimi nawapongeza. Nakupa na soda mama. Wewe una wanane? Kabisa. Kabisa nakupa na soda, na Bwana bariki uzao wako, uwe na heri na uwe na mafanikio katika jina la Yesu. Jamani, amina.
Sasa vijana wamepokea hilo, wameng'ang'ana nalo. Oh, ninaogopa nitasomeshaje? Sasa nikawaambia siku hiyo nilipokuwa nahubiri, nikawaambia hivi, hiyo ni roho ya uvivu. Roho ya uvivu kwamba nitasomeshaje, unatangaza uvivu. Nchi yetu imekuwa na ardhi kubwa. Sehemu tunayotumia katika ardhi yetu hii ni kama 1 ya 8 tu. Na nyingine imekaa hivi tu, manyama tu, mapori tu. Halafu unasema utasomeshaje? Uvivu. Uvivu. Kwa hiyo siku hiyo nikakemea sana roho ya uvivu. Roho ya uvivu inafika mahali mtu anajidumaza mwenyewe. Kwa hiyo nikakemea. Sasa kumbe katika ibada ile alikuwepo mmoja wapo waliokuwepo alikuwa mchungaji wenu. Nikakemea, nikasema sana. Nikasema mliofunga fungueni. Jina la Bwana libarikiwe. Mlioacha kuzaa mkazae. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nahubiri vitu ambavyo mimi naviishi. Mimi sina watoto wawili tu. Mimi na mke wangu tumezaa watoto watano. Nitikia amina. Na maisha ya uchungaji. Uchungaji unabana sana, maana huna uhuru kama wewe. Siendi huko kutafuta mashamba nilime, nitalima nitarudi kwenye ibada, lakini tuna watano. Na tulikuwa na mke wangu wakati nikamwambia tuzae haraka haraka ili baadaye hawa tukishamaliza kuzaa tuende kwenye utumishi. Unaona? Lakini watano wote wanaishi. Je, wamesoma? Wamesoma. Aliye kiwango cha chini ana degree moja. Yaani huyu ndio yuko chini. Lakini tuna watoto ambao wana masters. Tuna wengine sasa hivi wanapasu udokta PhD. Unaona? Jamani, amina. Na sisi wazazi mnatuonaje? Tumekonda? Tumenawili tu. Sio kwamba tumenyonywa tukawa hali mbaya. Tuna hali nzuri, tunakula vizuri na maisha mazuri, na mpaka sasa nyumbani vyakula ni vingi, mpaka tunasema jamani, hata wakula hawapo. Tungetamani tuendelee kuzaa. Lakini basi tena tukasema tuishie watano kwa sababu ya afya ya mke wangu ikae vizuri. Na nikasema hivi, kama kuna mgogoro wa afya mi sina neno, lakini hakuna mgogoro wa afya, mnazaa tuwili halafu nasema mimi na watoto. Tena siku nilienda mbali nikamwambia angalieni, muwe na akili. Kuna maadui wa watoto, wapo hawapo? Kuna maadui wa watoto kama vile vifaranga vilivyo na maadui. Maadui wa vifaranga vya kuku ni nani? Mwewe. Na maadui wa watoto, adui mkubwa ni kajamaa, nilijamaa linaitwa malaria. Sasa kama umezaa kamoja, malaria kaja akachukua. Si unabaki mkiwa. Naongea na mabinti ambao hamjaolewa, na vijana ambao hamjaoa. Na nimesikia kwamba wanaoanzaga kulalamika watoto wanatosha wanakuwaga wanawake. Hivi ni kweli eh? Sio wanawake eh? Haya basi, kama wanaume wako mahali hapa, kama ni wanawake wako mahali hapa, wale ambao wanaendelea kuzaa wako mahali hapa, na wale wanangojea kuolewa wako mahali hapa. Message sent. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huo ndio ujumbe nilihubiri. Nimefurahi sana Ungonga. Ungonga yeye alipotoka hapo baadaye akaniambia, mchungaji, ule ujumbe mimi umenigusa, lazima niutendee kazi. Nikamwambia katendee kazi. Baadaye akaja kuniambia mke wangu mjamzito. Nikamwambia safi.
Baadaye akaniambia tumeshapata mtoto, nikamwambia sawa. Mliniletea? Wakaniletea bwana. Na baadaye akaniambia ujumbe ule sijauacha uanguke chini. Nimeenda na mimi nimehubiri. Nikasema wewe mchungaji mzuri. Maana Paulo anasema kabidhi neno kwa watu waaminifu ambao nao watalipeleka kwa watu waaminifu. Sasa huyu alipeleka kwa watu waaminifu. Nasikia nao sasa wakasema kama tulisema tunaishia hapa, tunasogea mbele tena. Jina la Bwana libarikiwe. Na nimeambiwa wako hapa na watoto wao. Jamani, kama nisingelihubiri siku ile, huyu mtoto tusingelikuwa naye hapa, si ndio? Kama huyu asingelihubiri, hawa watoto waliozaliwa wasingezaliwa. Na wasihi kwa jina la Bwana, zaeni. Nilimalizia ujumbe na mfano, nikasema hao wenzetu wenyewe habari za kusema kwamba eti mtoto atakula nini walikataa. Wakasema wao wanaamini Mungu huwa kila mtoto anayezaliwa ana riziki yake. Yaani hata wakiwa 10 ana riziki yake. Kila anayezaliwa ana riziki yake. Unaona? Sasa niliuliza ile hadhara niliyokuwa nahubiri siku ile. Nikasema sasa tuulizane hapa mambo ya imani. Kati ya hao watu wanaoamini kwamba kila mtoto ana riziki yake na nyinyi ambao mnasema watakula nini, nani mwenye imani? Na leo niwaulize, nani mwenye imani? Wale wana imani, wanaamini kabisa kwamba kila mtoto akizaliwa Mungu ametengeneza njia za riziki yake. Na mimi naamini hivyo, ana riziki zake. Mungu anatengeneza njia ya kufanikiwa huyu mtoto. Maana mfanikishaji mkubwa ni Mungu. Sasa sisi watoto wetu tunawaona watoto wetu tuliowazaa, mimi na mke wangu, tunaona kila mtoto ana riziki yake. Mungu amemjalia huyu hivi, mwingine daktari, mwingine mwalimu, mwingine. Zile ni riziki ambazo Mungu amezipa, ameweka ndani yao. Jina la Bwana libarikiwe. Basi nashukuru sana kwa ajili ya ibada ya leo. Nimekuja mahali hapa kubariki watoto hawa na kushukuru kunialika nije kubariki watoto hawa. Jina la Bwana libarikiwe. Leo nitakwenda kuhubiri kifupi tu, nitafundisha kifupi sana, halafu tutaingia kwenye ibada ya kubariki watoto. Nitakuletea sababu tano za kibiblia, sababu tano za kibiblia za kuwahudumia watoto. Tunaona sababu ya kwanza kwa nini kuna umuhimu sana. Sababu ya kwanza ya kibiblia ambayo inatupasa kuwahudumia hawa watoto kwa viwango vya kipekee. Sababu ya kwanza inasema huduma kwa watoto ni amri ya Mungu. Sababu ya kwanza, kuwahudumia watoto hawa ni amri ya nani jamani? Ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mimi nimeiweka hiyo kama sababu ya kwanza kwamba huduma kwa watoto ni amri ya Mungu. Ni amri ya Mungu. Na ni amri ya Mungu kwa maana ya kwamba aliamua hata wafanye makumbusho kwa ajili ya kwamba watoto waweze kujua. Maana tuna namna nyingi ya kufundisha watoto, lakini namna nyingine ni hiyo. Huduma kwa watoto huathiri kizazi kijacho cha jamii. Huduma kwa watoto huathiri kizazi kijacho. Huathiri. Neno kuathiri tunalielewa kwa upande mmoja kwamba linaathiri kwa ubaya, lakini kuna kuathiri kwa uzuri. Jamani, amina. Yaani mtu tabia yake inaweza ikamwathiri mpaka mtoto. Sasa tabia iliyo nzuri ikimwathiri mtoto, maana yake atakuwa na tabia nzuri kama ya baba, si ndio? Sasa hapa ninapozungumzia kuathiri, sizungumzie kuharibikiwa. Inazungumzia kuathiri kizazi kijacho. Yaani kizazi kijacho Nacho kitaathirika kwa uzuri wa kumcha Bwana. Wanasema mwanadamu yeyote ana vipindi vitano. Kipindi cha kwanza wanasema ni cha utoto. Unapoanza tu mwanadamu, kipindi cha kwanza ni cha utoto, ni miaka 0 mpaka miaka 12. Lakini kipindi cha pili ni cha ujana. Unaingia kwenye ujana miaka 13 mpaka 22. Lakini kipindi cha tatu wanasema ni cha ujana mkubwa. Ujana ule sasa si ujana ule tu wa kutoka kubalehe tu, sasa ni ujana mkubwa, hata kuoa wameoa. Sasa huo wanasema ni umri 23 mpaka 35. 35. Lakini sasa kuna kipindi cha nne wanasema hiki ni cha utu uzima au utu wa kati. Utu wa kati ni miaka 36 mpaka 55. Hapa wengi wenu wako kwenye umri huu wa miaka 23 mpaka 35. Kweli si kweli? Na wachache hapa ninavyowaangalia ni wale ambao wana umri wa miaka 36 mpaka 55. Hebu tuone 36 mpaka 55, nyosha mkono. Si unaona? Si unaona? Ndio wengi wenu. Ndio wengi wenu. Hapa wachache ambao nawaona hapa. Lakini nimesema wengi wenu ni 23 mpaka 35. Ndio wengi wenu. Wana miaka 23, wana miaka kadhaa, hata tuseme mpaka 22 mpaka 25, 35. Lakini kipindi cha sita ambacho sasa ni tunaita ni mzee, tunatakiwa tumwambie mzee, ni 56 kwa kuendelea huko mpaka 70. Hapa tunaweza tukawa tuko watu labda watatu tu wenye rika hiyo, pengine sitaki niulize, lakini tunaweza kuwa 70 na kuendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Tukazie sana kipindi cha utoto, kwa sababu ndipo mahali ambapo anaweza akamjua Yesu, na ndipo mahali ambapo mtoto unaambiwa, mtoto anapokuwa na umri ule wa 0 12 hapa katikati, kabla ya kufika 12, kichwa chake ni kama sponge, ubongo wake ni kama sponge, unanyonya kila kitu, unanyonya kila kitu kitakachopita mbele yake, atakachokisikia, atakachokiona, yeye kinanyonya, na yale mambo ndiyo yanakaa. Mimi ni shahidi, mambo ya umri wangu ya miaka 12 huko nayakumbuka sana, pengine kuliko mambo ya miaka 55 huko, 57, 58 au miaka 60 huko. Sasa hivi kusahau kumekuwa kwingi, lakini yale nayakumbuka. Naweza kuambiwa mambo leo hapo nikasahau, lakini yale nakumbuka. Nakumbuka. Sasa ndipo hapo nasema tukazie sana kipindi cha utoto. Familia inaundwa na mke na mme. Mungu ameamuru ibada za nyumbani. Katika Kumbukumbu la Torati tumesoma pale 6:5 mpaka 6. Ibada za nyumbani. Ibada za nyumbani. Kituo cha kufundishia watoto kikubwa zaidi ni kile cha nyumbani. Walimu waongezee tu. Nitikia amina. Jiko la kumuoka mtoto awe unavyotaka awe. Sio mnaacha watoto mnakwenda kanisani, wenyewe wanaenda wakauze maandazi. Hiyo hali ngumu inawazidi sasa. Asiuze mtoto maandazi siku ya ibada. Nitikia amina. Na msiwafungie watoto nyumbani, nyinyi mnakuja kanisani. Lakini nasisitiza hapa, ibada za nyumbani. Kanisa linaanzia nyumbani. Ukristo mwema unakaangwa nyumbani. Jamani, amina. Usitegemee kuwa na Ukristo mzuri kanisani kama nyumbani hujapika vizuri kwa watoto hao. Watengeneze, watengeneze wangali mikononi mwako. Ni kweli baadaye mwingine wanaweza kuasi, lakini watakumbuka hata watakapokuwa wazee. Jukumu la kulea na kufundisha watoto ni la wazazi wenyewe. Tena sio mzazi mmoja, wenyewe. Wengine wanasimama kwenye maandiko, mtoto mwenye aibu na nini ni aibu ya mamaye. Na wanawake hawataki, kwa nini asiwe aibu ya baba yake?
Ni aibu ya mamaye kwa sababu mama ndio ana muda wa kuwa na watoto kuliko baba. Sijui mnanielewa eh? Na mtoto, yani watoto katika tathmini ambayo nimeisoma mahali fulani, wanasema watoto huathirika sana na tabia za wa mama. Yaani anaweza kuathirika sana na tabia ya mama. Yaani mama akiwa mzuri anaweza akaathiri watoto katika uzuri. Lakini mama akiwa na tabia mbaya, bwana analoga watoto watakuwa wabaya kweli kweli. Sehemu ndogo sana kama 20% mtoto anaweza kuharibiwa na tabia ya baba. Ambaye baba ana tabia mbaya. Lakini asilimia kubwa ni mama. Mama kama ni mwizi, nakwambia mtoto atakuwa mwizi balaa. Mama kama ni mchoyo, aya, usioe nyumba hiyo. Kwa sababu yeye ana muda wa kukaa na watoto sana, na ndio maana Biblia imemtaja itakuwa aibu kwake. Kwa hiyo nyinyi wazazi muwe mfano kwa watoto wenu. Kiongozi, ninyi muwe viongozi kwa watoto wenu. Kiongozi ni yule anayetengeneza picha kubwa kwa wale anaowaongoza. Tengeneza picha kubwa kwa ajili ya watoto wako kumjua Mungu. Unda picha kubwa ndani ya mioyo yao kumjua Mungu. Amen. Basi ndugu zangu, nashukuru sana, nimetumia muda huo kwa ajili ya kutoa elimu kabla sijawaweka wakfu watoto hawa leo. Muongozo Bwana unaweza. Basi baada ya hapo naomba nimshukuru Mungu. Baba, asante kwa maana umesema nasi mbele ya hadhara hii kuhusu watoto ambao Bwana ni zawadi unatoa wewe peke yako. Hujamwachia mwanadamu atoe zawadi ya mtoto kwa mwanadamu mwenzake, bali ni wewe tu. Sante Bwana, naomba neno hili lisianguke chini, na hasa kuwa na ibada nyumbani. Chuo cha kwanza cha mtoto ni pale nyumbani. Baba, na mwalimu wa kwanza wa mtoto ni wazazi wake, na wazazi wanafundisha kwa vitu kwa njia mbili, kwa neno na kwa tabia zao. Baba, asante katika jina la Yesu, amen. Naomba tukae. Basi sasa nataka kuingia kwenye ibada ya kubariki watoto hawa. Jina la Bwana libarikiwe. Basi sasa tunakwenda kubariki watoto. Naomba watoto waletwe hapa mbele kama